All right, as part of the Azimio One Kenya coalition is in the county of Mombasa. Parts of the Kenya Kwanza Brigade is in Nyanza. And we are now crossing over live to link up with our reporter Achola Simon to give us more details on what is happening. This, as we understand, the leadership of Kenya Kwanza in the region is having a meeting with other area leaders. Achola, good afternoon.
Well, fantastic. Thank you very much, Irene Mchuma, there at Broadcasting House. Indeed, we are in Kisumu County, and as you know, of course, this moment, of course, after the general poll, as you await what will be happening in the Supreme Court. Of course, various political leaders across the region and, of course, across the country have been realigning their political stand, of course, in line with what happened in general election. Nyanza has not been left behind, and today, of course, UDA leadership in Kisumu County and Siaya have actually been meeting, and they've just finished a meeting shortly, a few minutes ago, and they've actually deliberating on how they can actually woo more supporters to come into their fold, and more importantly, also try as much as they can actually have leaders from this particular region so that then they can actually sing in unison in terms of ensuring that they are in the next government of whoever, of course, after the deliberation on the verdict by Supreme Court. And of course, what they are saying is that they want to ensure that they have a strong outfit in this region moving forward, so that then they can actually start agitating for whatever they feel that this region deserves, not just in UDA, but of course any political outfit that will actually be taking power. So then I will just speak to a few of them who've actually been gathered here, and I'll start by talking to the Siaya UDA chairman, who will tell us what exactly they feel about the ongoing political realignment in this particular region. Odinga, naomba uanze kwa kujitambulisha majina, kisha baadaye nikuulize tu kwamba mmekuwa mkikuwa na majadiliano hapa. Hebu nieleze mnajadiliana hususan kwa nini kabisa, na tukiangalia vile watu wanaanza kuhama vyama na miungano wakishikana kwa pamoja.
Asante sana Mr. Simon. Mimi kwa majina naitwa Honorable Bernard Odinga. Mimi ndio nimekuwa chairman ya Siaya County katika party ya UDA, na tena mimi ndio nimekuwa aspirants ya UDA Rarieda constituency. Tumekuwa kwa mkutano hapa kwanza kujadiliana na viongozi wenzangu na pia kuscheme jinsi sisi pia tunatengeneza serikali yetu, kwa sababu UDA sasa ndio inaenda kutengeneza serikali, na tunaona mambo inafanyika juu yenye sisi hatujui hapa chini, kwa sababu UDA ni boma kubwa ambayo ilikuwa na watu hapa mashinani, na tunaona party zingine kama UDM ni wakina Nicholas Gumbo walikimbia wakaenda Nairobi pale wanapiga mapicha na hawakutu consult kama wenye boma ya Siaya County, eti wanaenda kufanya handshake kule Nairobi. Ninasema mimi kama chairman, sio makosa engineer kufanya hivyo, lakini lazima ajue hiyo boma iko na watu. Pia tunasikia Bwana Ranguma pia alikuwa huko. Ninataka Ranguma pia ajue hiyo boma ya UDA kuna watu. Na pia tumejadiliana kuhusu uongozi ya Kisumu County na Siaya County, na tumekubaliana sisi kama wana UDA tunaenda kufanya kazi pamoja ili coming 2027 tunataka 2027 tupate kura nyingi kabisa. Yule mtu atajibutu kusimama na sisi ataona kitu ambaye hataamini, sana sana hii sehemu ya Luoland.
Odinga, acha nikuulize, umesema kwamba unaona viongozi kutoka kama kwa mfano Ranguma unasema na Nicholas Gumbo wanaenda Nairobi kujiunga. Pengine ungetaka wafate njia ipi? Wakutane na nyinyi kwanza hapa ndio mwende nao Nairobi, ama ungetaka wafate njia ipi?
Njia ya haki, kwa sababu wamejua tulikuwa nao mashinani hapa. Wangekutana na sisi kwanza ili tujadiliane, tuseme sasa, okay, wacha tuongee na baba yetu ambaye ni William Ruto, tumeongea na nyinyi, sasa wachini tuwapeleke kwa daktari ambaye ni the Honorable Pia the fifth president Daktari William Ruto. Na venye walijitengenezea barabara tunawaona kama cartel, kwa sababu ni hawa hawa tu, ni hawa hawa ndio walikuwa wakitupiga hapa ground. Ati sisi ni watu wa UDA au ni watu wa Azimio. Imekuwaje tena wamefuka juu, tunawaona kwa UDA sasa sio kwa UDM. Unaona, ndio tunaona hii uongozi ya kina Gumbo ni kama kuna kitu nyuma yake. Na kama ni haki wamekuja UDA, lazima waanze hapa.
Swali la mwisho Odinga, unaona kwamba watu hawakujitokeza wengi sana jinsi tulivyotarajia katika eneo hili kwenda kupiga kura. Hii ni kando na kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa amesimama, na pia kuna wale ambao walikuwa wanapigana sana Daktari William Ruto aweze kupata kura mingi. Kwa pengine ningeomba kujua ni swala gani lilichangia pakubwa sana watu hawakujitokeza, na tunapata kwamba kaunti kama Homa Bay unapata takriban watu karibu 100,000 hawakujitokeza kupiga kura. Unapata Kisumu pia wengi sana hawajitokeza. Vile vile ukiangalia pia Siaya wengi hawakujitokeza. Pengine swala lilikuwa ni lipi ambalo lilichangia pakubwa sana watu hawakuweza kujitokeza?
Dipstick na system. Hawa watu Azimio walikuwa wanaambia watu tayari wamechukua. Kile kitu ambao umechukua bado unatafuta kura ya nini? Na hiyo ndio kitu ambayo ilichangia Wakenya sana sana Wajaluo kosa kuenda kupiga kura. Hii mambo ya dipstick na system, baba amechukua. Hii raundi hii ni yetu. Ha? Hakuna mtu mwingine. Sasa unatafuta usaidizi ya nini? Nakumbuka wakati president alikuja Kisumu, aliambia Wajaluo, hii mambo ati mumechukua, muachane naye, endeni mpige kura. Ha? Unaona? Sasa hawa watu ndio wali mislead wapiga kura. Unaona? Tu binadamu Mwafrika kukosa kuwa informed. Unaona? Mtu anaamuka asubuhi, yeye nini aweza hata kuwatch KBC, yeye ana watch Ramogi, ana watch sijui Radio Dunga. Unaona? Ni kama mtu ambaye anaamuka kwake anaona kondoo yake ile ya kila siku, anaona ng'ombe yake ya kila siku, aweza akajua kuna kuanga pia na ngamia. Unaona? So watu wetu wajakuwa transforming hawana. Unaona? Na ndio sababu mimi ninaomba Mungu aliye juu kutuletea huyu jamaa anaitwa Daktari William Ruto. Huyu jamaa atasaidia Wajaluo bwana. Huyu jamaa ataonyesha kiongozi, nimejua ni kiongozi ambaye atafikia paka wakina mama mboga.
Lakini lazima tuongojee uamuzi wa mahakama ya juu. Odinga, of course, Mchuma, those are just samples of the chairman of Siaya County. However, I'm going to sample the views of another person here. Kindly introduce yourself, so that then, of course, you tell us what you think in terms of the alignment that is actually happening and moving forward in terms of the politics of the region.
Asante sana. Kwa majina naitwa Robert Ochingo Sure. Mimi ni mkaaji wa Kisumu na mpiga kura wa Kisumu. Na sana sana mimi ni bwana Hasla, mwana UDA. Na kulingana na swali nimeulizwa na mwanahabari, the reason why we've met here today is ni kweli the realignment yenye tunaona, political realignment ile tunaona. It is very much unfortunate that sisi kama wale watu wadogo katika UDA wenye tumenurture UDA hapa hii violent area, we have nurtured UDA na UDA imeanza kusikika. We have registered people, we took time and registered so many people in this region, wakawa wanachama wa UDA through hardship, bila support ya mtu yoyote. It is very unfortunate right now ya kwamba wale vigogo, those people wenye wangetusaidia sahii wanatu overlook, wanapanda mandege, wanaenda mpaka Nairobi. Now it is very much unfortunate, but ni ukweli mpaka tuambie ukweli bwana Simon, ya kwamba foundation ya UDA haijengi kwa hewa kwa mandege. Foundation ya UDA ilijengwa na watu binafsi wadogo kama sisi. It doesn't require titles like a governor or an MP. When we wanted these people wakuja kutusaidia even kwa registration, they were nowhere to be seen. It is very much unfortunate that saizi wanakimbia Wanaenda kuweka mahandshake huko Hustler Center. Tunasema hii sio mzuri na tujawakimbiza sisi, tuliwaambia and they know us. We told them hatutatoka hii UDA. Now we are still in UDA and we are so proud of Daktari William Samoei Ruto, our DP now and our president, incoming president. We are so much happy with him because tumempigania sana.
Fine. Fine, thank you very much, Robert. Of course, that is a valid reason that you're actually raising, that even as people go to Nairobi, they must actually consult and be in tandem with what is happening actually on the ground. Irene Muchuma, of course, those are some views, a sample of views from the leaders who actually gathered here in terms of discussing the way forward for UDA in this particular region. And of course, they're saying they will do everything within their means to ensure that indeed they marshal enough support for DP going forward, so that they can also ensure that, of course, this particular region gets its fair share of government, its fair share in government, of course, moving forward. However, we will await what Supreme Court, of course, will be ruling before we can actually know exactly way forward. Back to you, Irene Muchuma.
Achola, moving forward, and before I let you go, tomorrow we are having the swearing-in ceremony of a section of governors in the country. What is the mood? What are the expectations from the county of Kisumu?
Yes, the county of Kisumu is already prepared for the big event. Remember, Professor Peter Anyang' Nyong'o will be going for his second stab. Of course, he's done quite a number of things in the first term, and the second term, of course, he will be finalizing the foundation that he's actually laid in the first term. And of course, the communication that you're actually getting from the government office, the press unit, has been to the effect that this will be the continuation of what is actually done in the last 5 years. However, we will actually be waiting keenly to see in terms of what the common mwananchi will be benefiting from this particular county government of Kisumu. Remember, there have been a number of projects that have actually been aimed at increasing or enhancing the aesthetics of Kisumu County. However, what many have felt that the local mwananchi has actually been left out. So going forward, we will actually be looking keenly to see how people will actually start benefiting from the good work that Professor Peter Anyang' Nyong'o has actually done in the last 5 years.